Hata hiyo mambo ya mimba ni yeye baada ya wewe kuambia wewe mamako mlezi kuwa uko na mimba, ni alikuja kuambia mama Martin hapa, akamshauri mama Martin aje akwambia akuamuru utoe hiyo mimba wakiwa watatu. Kuna wakati hata kabla ya hayo walikuwa wanafanya wakiwa wanne.
We vipi wewe?
Si kuna wakati pia mamako pia alikuwa mnafanya naye.
Shida iko.
Mama.
Ngoja, so mama mlikuwa mnalala na kijana yako?
Mama yangu pia.
Kweli
Ai! Na nani daktari?
Ndio nakwambia ni bahati sana mlipata wakiwa watatu. Lakini kabla ya hayo mamako mzazi unaitwa Sam, sio?
Sam.
Mamako pia mzazi alikuwa anahusika na ndugu yako pia.
Martin, uko tu sawa?
Ah, bro, aje bana.
Nitakuvaa. Aje bro, wewe nitakuvaa. Achana na kwani ulikuwa unataka nikuite nini? Ulikuwa unataka nikuite? Ulikuwa unataka kuite nitakuvaa.
Cheki bro. Tulia. Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we are here na sisi alikuwa ameniambia nitafute daktari na tuko na daktari hapa. So asante sana daktari kwa kuchukua muda wako kufika hapa.
Nashukuru nimefika. Najua ukiniita palipopote najua kuna jambo labda unataka kuniambia ama kuna mambo imeharibika unataka nikusaidie. Na mara mingi najua simu zako ukinipigia najua kuna mtu amedhulumiwa. Na lazima bila shaka mimi lazima nifike kusaidia ule mtu mwenye amedhulumiwa apate haki yake.
Ni sawa sawa.
Nashukuru sana nimefika.
Aya, asante sana kwa kufika. Ni aje Lynn?
Niko poa.
Uko poa kabisa?
Ai, sijafurahia.
Kwa nini?
Na sasa mbona mniitie daktari like sina magonjwa.
Si mlisema nyinyi si wagonjwa, so mtajua mbona ako hapa. Ni aje bro?
Niko poa.
Yeah, ni aje Stacy?
Niko poa. Mi kenye nataka tu ni suluhisho ya chenye inaendelea hapa. Ya yenye nimefurahi sana kuona daktari.
Wow. So ni aje bro?
Niko fresh. Lakini nimeshangaa kwani ile siku alikuwa serious akisema oh anaenda kuleta daktari. Kwani unataka kutibiwa roho heartbreak kama? Na kwanza huyu daktari. Mimi nadhani daktari anakuanga na lab coat nini nini hivi ya white. Kwani daktari wa low budget nini? Namuona kuna suti. Kwani unataka kutufanyisha harusi nini? Siku manga tunafanya baadaye.
Ni harusi inafanywa.
Huyu daktari hatumuoni mwenye amejifunika. Daktari wanakuanga tunawaangalia hivi.
Ni daktari wa aina gani? Daktari wa miti shamba ama?
Miti shamba.
Ni sawa, tutajua ni aje mama.
Mi niko.
Uko poa kabisa?
Niko.
Unajua kijana wangu, mimi mara mingi huambia mtu si lazima nione mimi lakini ataona kazi yenye mimi nitafanya. Sasa hii wanasema wanione, lakini wataniona tu nikifanya kazi yangu. Na hiyo ndio kitu imenileta hapa hivi.
Utakuwa ukifanya kazi yako.
Wagonjwa.
Daktari ako na kazi.
Mnacheka nini sasa?
Tangu lini?
Unalipwa nini?
What's funny?
Unalipwa nini? Hiyo ni kazi gani hiyo?
Ni kazi gani daktari amekuja kufanya?
Wanaona ni kama mimi nalipwa. Mimi sijakuja hapa kwa sababu ya kulipwa. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kusaidia mtu ambaye amedhulumiwa. Na mimi nitangoja tu Mwenyezi Mungu ndiye atakayenilipa. Ama mwenyewe mtu mwenyewe nasaidia mwenyewe akiona anataka kunipea chai. Mimi huwa na appreciate. Maana ni watu wengi sana nimekutana nao nikiwasaidia.
Sawa sawa. So Stacy tuko hapa hivi na daktari yako hapa, na nilikuwa naomba tu mueleze ni usaidizi gani anaweza kusaidia juu uliniambia nikutafutie daktari na sasa ako hapa.
Mi chenye nataka nisaidie nayo, anipe suluhisho ya chenye inaendelea hapa. Nijue ni nini inaendelea, na baada ya hapo nipate tu stakabadhi zangu. Hii mess yote yenye inaendelea, mi kama itaendelea, kama nishapatiwa vitu vyangu, mi sina shida, waendelee tu na maisha yao. Hiyo ndo kenye imenileta hapa haswa.
Ni daktari kuna vitu zako. Ni daktari kuna vitu zako.
Na sasa umeleta huyu daktari hapa akusaidie. Ukikosa kuipata utatudu, utadu, utadu.
Nitapata. Najua nitapata.
Daktari anakupea.
In fact hata nishapata. Ni nini tunaongea hapa?
Oh, okay, acha nikuulize. Kama ushapata mbona ukambebe hadi hapa? Si ungebaki na yeye huko?
Amefika, nimepata.
Sio daktari nasikia anafanya vitu nyuma ya tent.
Oh, na mimi sina ako tu hivi, hana chochote.
Si angefanya tu nyuma akuja kupatia kile kitu unataka. Mbona umlete hapa kwa simu?
Ndio mjione.
Sawa, acha tujione.
Okay, acha tusikize basi daktari.
Nashukuru sana msichana wangu Stacy. Amesema tayari ashapata, yani ameniona lakini
Ngoja. Ati msichana wako? Kumaanisha ni wewe ni babu yake ama wewe ni babu?
Wewe fikiria venye unataka.
Unaona ashasema ashapata. Yani juu ameamini kuwa akiniona kila kitu kitakuwa sana, atakuja kupata vitu zake.
Oh, anakuaminia sana.
Sasa kabla tuende mbali sana, unakumbuka ile wakati msichana wangu, unakumbuka ule wakati ambao ulikuwa unatoka kazi, ulikuwa unataka kwenda nyumbani na surprise.
Naam. Ndio.
Sasa kuna watu ulipata kwa nyumba?
Ndio, niliwapata hawa watatu hivi.
Walikuwa watatu. Walikuwa wanachumbiana, walikuwa wanafanya tendo la ndoa, sio?
Walikuwa wanafanya tendo la ndoa.
Wewe naona mmeanza hapa sarakasi. Yaani mmepanga panga mambo yenyu hapo hivyo, unaambia
Hebu niache msichana.
Elezea daktari haraka akupe vitu
mzae,
Yaani wewe
zako.
unaambia mzae hii mambo yenye mnasema, alafu mnadanganya.
umekuja mali ama umekuja kumweleza
Haina
Moja kutudanganya ndani ya
maneno?
shida kama nyinyi
scene.
Daktari anakusaidia kufanya nini?
mnadhania ni uongo, hiyo ni yenu.
Unataka vitu zako, si akupatie.
Vitu zako si umesema umepata.
Story ya hadithi za nini?
Ati oh
Hadithi
Kama ni mali
ilipatikana.
Mfunge
nikupatie.
za nini?
midomo kwanza.
Sawa.
You know, empty debes
Okay, sawa.
Daktari mbona anatuingilia?
make a lot of noise.
Si wewe unataka mali, mbona anatuingilia sisi?
Anatuingilia nini? Si akupe
Kutupata inatuhusu nini na mali?
Ndio hiyo. Yeah, inatuhusu nini?
Okay.
Si wewe uchukue mali, si akupatie mali uende.
na uende, si ni mali unataka?
Kutuweka inatuhusu nini?
Kwani mlikuwa deal na daktari nini?
Si anataka mali.
Mnataka kutupora nini?
Ni sawa.
Kama unaporo una nini?
Ni sawa.
Hauna mali, hauna chochote.
Sisi tuko na mali na
Hebu kila mtu atulie.
Wewe ni mtu ovyo.
umeshaleta daktari. Wewe vipi wewe?
Hapa hata
Ona
Sawa.
hapana.
huyu, ona huyu.
Mato tulie. Mato tulie.
Daktari wako anaongea, kuna mali anakupea,
Sawa.
Kila mtu atulie, muda wake wa kuongea utafika.
msikize.
Sasa naomba tu pia mimi mnipe muda niongee. Sasa walikuwa wanafanya tendo la ndoa kwa nyumba yako, kwa kitanda chako.
Ndio.
Na hiyo nyumba si ni yako?
Ndio, nyumba ni yangu.
Hapana, anakudanganya bana. Anakudanganya bana. Nyumba ni yangu bana. Mimi ndio niko na vitu yote bana. Acha manda yako.
Ni sawa. Tulia.
Sema ukweli bana.
Nyumba yako gani? Wewe hata unaweza nunua lori yako koto.
Wewe acha mchezo yako bana.
Daktari endelea kudanganya.
Sawa, wacha
Unadanganya hapa.
Daktari endelea kudanganya.
tusikize. Hebu
Wacha daktari aendelee kudanganya.
Wewe vipi wewe?
Acha daktari endelee kudanganya.
naomba unyamaze tusikize basi. Wacha tusikize daktari.
Sasa kabla hata hiyo mambo yote ifanyike, uko na bahati sana ulipata wakiwa watatu. Kuna wakati hata kabla ya hayo walikuwa wanafanya wakiwa wanne. Kuna wakati walikuwa wanafanya wanne na huyu mama pia alikuwa mhusika.
Wanne. Wanne ushaona kitu kaa watu wanne kihappen.
Ngoja.
Wewe daktari naona unatubeba ufala.
Daktari anasema nini?
Ati kuna wakati tulikuwa wanne.
Unaona,
Kwa nini na nani?
Wewe vipi wewe?
nadanganya.
Wewe vipi wewe?
Si kuna wakati pia mamako pia alikuwa mnafanya naye?
Shida iko?
Mama
Ngoja, so mama mlikuwa mnalala na
Mama yangu.
Kwani ni jambo la kupita?
kijana yako?
Kwani nikutisha?
Mama yangu pia.
kweli
Ai!
Ndio hii sasa.
Kwani nikutisha?
Na nani daktari?
Ndio nakwambia, ni bahati sana mlipata wakiwa watatu. Lakini kabla ya hayo mamako mzazi, unaitwa Sam, sio?
Kwani wako na shida?
Sam.
Mamako pia mzazi alikuwa anahusika, na huyu Mato
Martin, uko tu sawa?
Kuna shida?
ndugu yako pia walikuwa wanafanya kidogo.
Ah, bro bana, aje bana.
Hebu
Aje bana. Aje bana.
Wewe wacha.
Aje bana. Aje bana.
Nitakuvaa, nitakuvaa wewe, nitakuvaa.
Aje bro, aje bro bana.
Achana na kwani ulikuwa unataka
Aje bana. Ah.
wacha vita.
nikuite nini?
Shida yako
Ulikuwa unataka nikuite?
Aje bana.
ni gani?
Ulikuwa unataka kuite nitakuvaa.
Shida yako ni gani?
Cheki bro.
Tulia.
Kwani
Tulia. Hebu
Gani?
unaumia siku kuita?
tulia.
Shida yako ni gani?
Hebu twende huko.
Iko sawa tu, sisi tuko sawa.
Anaumia ati juu siku muite hiyo siku.
Sasa hii ni
Tumekuja hapa kujua ukweli.
Kidogo tu.
Normal, it's normal.
Wewe hebu nyamaza.
Kwani ulikuwa unadai?
Sisi hatuna shida.
Hakuniita aje. Anasema kunasikia vibaya kuniita
Tulia.
Naomba
aje.
Si wanakupea?
utulie bro.
Ah.
Wacha tulia.
Tulia.
Unajua hatujakuja hapa kugombana ama vita.
We daktari anakupea mali, tulia.
Tumekuja hapa
Daktari peana mali, unatumalizia muda.
Ni nini unakuja kuchanganya watu?
Sasa wewe tumeongelea story nyingine hapa, unaanza kusema sema wewe.
Alikwambia ukuje utuaibishe. Amekwambia utuaibishe, si umpe mali, umeitwa kupeana
Wewe.
Patie mali.
mali.
Mam, naomba
Okay.
Ai.
utulie.
Unajua lazima ndo ufike kileleni lazima kukuwe na mwanzo, sio? Sasa lazima tujue ukweli, mambo yaliendaje ndo ikafikia wapi.
Kweli.
Sasa pia msichana wangu Stacy, si kuna wakati ulikuwa na mimba?
Ndio.
Hiyo mimba ilienda wapi?
Martin aliniambia nitoe, hakukuwa ready kukuwa baba.
Yeah.
Sasa hata si ati hakuwa ready kukuwa baba.
Mwanaume ovyo.
Hii yote ni biashara. Maana waliona ni kama akiweza zaa na wewe, mtakuwa attached. Lakini sasa si ati walikuwa anataka muoane.
Nilikwambia na bado.
Sana mimi.
Si ile siku nilikwambia na bado.
Jiunge ndani ya biashara ama ukose mali.
Ama ukose.
Wewe.
Na kuna ule wakati ambao kuna mwanamke ambaye Aliambiwa hiyo story ya mimba. Akapeana ushauri na huyo mwanamke utakuja kumjua. Nikiwa hapa lazima utakuja kumjua. Sasa baada ya kuambiwa hiyo story, kujua hiyo story, akaambia mama Martin. Akamshauri, ni alimshauri akamwambia hiyo mimba lazima atoe. Juu wao kwa tayari. Maana ndo maana huyu msichana, ndo maana ule msichana mlimpata ile siku, si ati pia yeye ako hapa juu ya mapenzi. Kuna ni biashara, kuna pesa anapata.
So Lynn
Na vitu za uongo, chemi chemi mingi mdomoni kama mwanamke.
So ni uongo venye daktari anasema uko hapo juu ya pesa.
Waje kibiashara na wapenda wote.
Daktari ni kana sema ukweli kwa sababu bro aje tena ba.
Wewe vipi wewe? Kwani unaumia nini?
Wewe si ulisomeshwa?
Unaumia
Sawa, tulia.
Si ulisomeshwa ama ulikuwa unataka aje? Ulikuwa unataka ukae bila kusoma?
Na mimi sihumpea, yeye ana shida gani? Si bado mimi humpea.
Hata kama unanipea, lakini sasa madhe tena.
Ulikuwa unataka kusoma ama huku unataka kusoma?
Unajua hata hiyo masomo. Hiyo masomo Alikuwa anamsaidia.
mimi ndo nilisimamia.
Alikuwa anamsaidia, lakini sasa shukrani ya punda ni mateke. Hata hawakuona kwamba amewasaidia. Hata itoshea pale. Sasa nilikuwa kwa ile story ya huyu msichana. Huyu msichana Martin, unaamini kuwa kweli huyu msichana anakupenda? Unaamini kweli huyu msichana anakupenda?
Jibu swali.
Huyu msichana anakupenda?
Unaamini?
Hatunasema Hatunasema nimpeleke Mombasa.
mapenzi yake na Martin
Jibu swali andamani na swali.
Mapenzi yako na Lynn inahusu daktari nini? Inakuhusu nini?
Wewe nyamaza, wewe si
nyamaze nini? Si umeleta daktari?
Lakini baada Ndio utajua inanihusu.
daktari wako anaongea.
Najua inanihusu kwa sasa, lakini baada ya historia yote ndio utajua inanihusu. Sasa huyu msichana akupendi kabisa Martin. Ni biashara na ametumwa na mwanamke fulani aje maishani mwake.
Kuna mchezo, kuna mchezo. You jokes, you jokes.
Huyo mwanamke, huyu mama anamjua.
Sasa unaamini unapendwa? Mapenzi gani kwa hapa? Ya kifaurongo.
Na si ati wamemtuma kwa maisha huyu ati wapendane ili waoane. Ni baada ya hapo ni kila kitu, unajua kila watu wanasema ni wapi mtu hapendi pesa. Wako hapo kwa sababu ya pesa.
So unajua ulikuwa kuna mwenye mnajua mnajuana na Stacy na
Kwani?
Kunaye?
Na si ndio?
So daktari anasema ukweli.
Shauri ya daktari, daktari yapi ane mali.
Sawa.
Hizo zingine anaingililia hazimuhusu.
Daktari, wacha niko na swali moja kwako.
Daktari afanye kazi imemleta.
Acha venye unaongelesha daktari vibaya. Hamna kitu ya maana.
Tunaenda kufanya.
Daktari Daktari, niko na swali moja kwako.
ndio mna belong.
Mimi kufanya na mamangu, mimi kukua na mke wangu anipendi. Inakuashia pili pili usio ile inakuashia.
Nini?
Najua sasa hii unarukaruka.
Tusonge hivi kidogo.
Sasa yeye anarukaruka akiongea. Juu anaona ni kama hiyo mambo yanafanya ako tu sawa naye.
Wewe acha mambo yako.
Lakini baada ya hii story yote
nyinyi ni wale watu wenye mnadanganyanga watu.
Sasa wacha tu waongee maana
hii naona ni kama ni sarakasi ya uongo.
Yeah,
umekuja kupata daktari hapa, umekuja kula pesa za mkono.
Wewe unataka za macho. Wewe unataka za macho.
Hebu
mwanaume ovyo.
Daktari, kwanza umesema mwanamke fulani alinituma. Yupi? Yupi? Mimi mwanamke nayejua ni mamake Martin. Juu sababu
huyo ni mwanamke
Daktari. Daktari. What we do, we do this. Wacha mambo mingi. Unajua mimi ndio niko na mali.
Mtu yeyote asikueleze chochote. Mimi ndio nimemuitisha.
Wewe acha mambo yako bwana. Wewe fanya tu uongee hapo bwana. Haifai uongee hapo bwana. Nitakuvaa wewe.
Wewe si ungoje mali. Wewe unataka mali, si ungoje mali.
Tulia bro, mlisema Hebu tusikize.
kinyangarika.
Kinyangarika mimi kinyangarika.
Wewe unataka mali.
Hebu tulia.
Ah, niwache.
Umeleta daktari akupe mali. Si utulie utafutiwe mali.
Mama Mato nyamaza.
Mambo na threesome foursome hazikuhusu na zihusu daktari.
Nataka kujua mwanamke ni nani. Juu labda ndio chanzo ya hii kitu yenye inaendelea hapa.
Utakufa mara mbili.
Haina shida, siwezi kufa. Nilishawaambia I have no feelings. Wewe achana, usiniongeleshe hapa. Achana na mimi.
Daktari wako akwambie.
Kwenye imefika
Daktari wako akwambie.
Hebu tuache. Hebu naomba Stacy, naomba uheshimu daktari. Naomba uheshimu, tuheshimu tu daktari please.
Daktari, una kazi nyingine, wataka kulipwa pesa ngapi? Wataka kulipwa pesa ngapi tukupatie uende zako?
Achana na huyu kinyangarika, hana kitu. Sisi ndio tuko na mali. Unamusikiza? Huyu ana mbele wala nyuma. Huyu ni hoe hai.
Amekuja kupewa mali.
Hoi hai.
So nashangaa ni mali gani.
Haya, wewe unajifanya wewe ni daktari. Mbona wewe haukuona alikuwa anasema ataninyuria? Mbona hujasema alisema ataninyuria?
Hizo hajaona.
Alisema atanipeleka Sayuni. Mbona hujasema atanipeleka Sayuni? Wewe acha mambo yako bwana.
Hizo hajaona.
Wewe hufai kuongea hapa.
Unajua daktari, unajua pia sisi huyu mwanamke alienda na mali yetu.
Tusikize.
Mali yenu gani?
Alienda na mali yetu wewe.
Ya shingo.
Unajua, unaona hata huyu msichana aliwadanganya tu kuwa yeye ni alisema yeye ni lawyer. Hakuna hapa lawyer. Yeye ako tu hapo anatumia hiyo nini hiyo position kudanganya hawa na hawa wanamwamini kuwa wamepata lawyer.
So Lynn si lawyer.
Gani anavaa hivi kwanza hata?
Lynn wewe si lawyer?
Mimi ni lawyer.
Najua aliwaambia kuwa ako na farm. Ako na farm lakini hata hiyo farm yenyewe hata ukimuuliza iko wapi hajui. Maana yeye mwenyewe si lawyer. Ndio maana
Daktari, uko sure kitu yenye unaongea?
Daktari,
Wewe ushaienda kwenye anafanya kazi?
Daktari, ulinipeleka shule ukaona nimequalify kuwa lawyer ama mimi sija qualify? Ulinipeleka shule? Daktari, usiropokwe vitu hujui.
Sawa, tunyamaze tu.
Ndio maana tukianza nilisema kile kitu ambacho wewe unaona hapa mimi naona mbele zaidi yako. Wewe hata ukipanda mti hauwezi ona.
Ukipanda mti. Mbona kwa mkulima tena si daktari?
Sasa
mkulima huyu. Basi fanya kitu tujue ni daktari.
Usifanye.
Fanya kitu.
Fanya.
Sasa kando na hayo nimekuja hapa kwa sababu ya msichana. Ni yeye amedhulumiwa na lazima ajue ukweli wote. Sasa kuna kulingana ile story yenye nimesema walikuwa wanahusika watu wanne kwa mapenzi kabla huyu kijana apatikane ahusike au join. Sasa kulikuwa na ule mwanamke. Ule mwanamke ni mama ya huyu msichana mlezi. Na ndio maana nimesema kuna mwanamke ni rafiki ya huyu mama.
Mama yangu mlezi.
Ni marafiki wa hapa na kwa hapa kwa hapa.
Unashtuka, nilikwambia bado.
Ni mwanzo tu.
Unajua kuna mtu ambaye mtu wako wa karibu ambaye anaweza kuweza kusaidia ufike mbali ama kurudisha nyuma. Sasa yeye aliona umepata mali, hakuwa anataka uende mbali. Ndio maana walitumia huyo msichana ili wakuje kwa maisha yako. Huyu msichana akuje kwa maisha ya huyu kijana ili wachukue mali yako.
Kwa hivyo hapo ndio hiyo kisa ilianzia ama kuna venye walianzia?
Unaona hata hiyo mambo ya mimba ni yeye baada ya wewe kuambia wewe mamako mlezi kuwa uko na mimba, ni alikuja kuambia mama Martin hapa, akamshauri mama Martin aje akwambia akuamuru utoe hiyo mimba ili unajua ilikuwa kama tisho.
Wako huwezi mpenda.
Ilikuwa kama vitisho ili utoe hiyo mimba yako kusikuwe na attachment yoyote kwa familia yako. Sasa walikuwa wanataka kuondokea kabisa ili baada ya hiyo ni deal yao kuingiana, wakuwa wamechukua mali yako yote. Unaelewa?
So Lynn ni ukweli?
Ai, unafuata maneno ya daktari. Lakini hapo kwa mama kwa involved, mama yake mlezi, mimi sishtuki. Ni mama mtamu sana, kwani?
So ni ukweli mlikuwa mnaenda foursome wewe yuna?
Shida iko wapi? Wewe una shida? Daktari yataka mali ama yuko kwa foursome?
Wewe daktari,
Ama yeye pia anataka.
Binadamu ni mtamu.
Nikuulize swali. Sisi kukua hiyo vile unasema waine
Ndio imemleta.
Ndio imekuleta. Shida iko wapi? Pili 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 usio ile ya kuwashia nini?
Kabla ya hiyo lazima kukuwe na ukweli, lazima tujue ukweli. Mambo ni step by step. Hakuna haja ya kuharakisha maneno na hatujajua ukweli. Lazima tujue Lazima tujue ukweli ndio tujue what is next.
Kurasa zinafunguliwa.
Sasa hata ile shanga ule kijana alikuwa nayo, alikuwa anasema natumai alikuwa amewambia ati ni ya mababu alimpea. Hiyo kitu alikuwa amepewa na mamake. Iko na nguvu fulani alikuwa anatumia ili kucontrol huyu msichana.
Wewe wacha hiyo mambo yako bana, toka hapa bana.
Wewe mwanamume.
Na hiyo shanga
Pigane tu bwana, mama yangu pia mnamuingiza
hiyo shanga.
Wewe unaongea nini?
Hebu heshimu daktari.
Hiyo shanga Ni mama mlezi wa huyu msichana.
So ni mama mlezi alipea
Huyu mama ndo akapea kijana yake. Ndio maana ile siku alikuwa alilalamika sana hiyo shanga ikiharibika.
Nilikwambia utashtuka.
Na ilikuwa ni bahati mbaya, niko na hakika baada ya hapo aliokota kwenda kuunganisha.
So, ni ukweli ni hiyo shanga ni hiyo mama alikupea.
Mimi hakuna kitu yenye nawasikiza hapa hivi. Huyu daktari mimi nimeona ni kama ako na wivu, ni kama ako na kiwaru. Ni kama wewe unaumia, hata ulikuwa unataka uko kwa hiyo mix ya watu wanne. Ndio kwa maana unaumia. Alafu na wewe umenipiga kofi mpaka damu imetoka wewe. Unajua ni vibaya wewe. Yaani wewe.
Daktari anamtafutia mali.
Sasa najua madharau iko juu mpaka ananinyoshea kidole. Lakini ule wakati ambao pia mimi nitakuja kutoa makucha yangu atakuja kuniinamia. Sasa mimi sitaki aniinamie maana mimi si Mungu.
Daktari, kwa hizo makucha
Kuna njia mingi.
Okay, lakini wacha niulize Mato. Mato, ni ukweli venye daktari, wacha tuseme ukweli. Ni ukweli venye daktari
Kweli gani bwana? Kwa hii dunia kuna watu bwana, ogopa binadamu.
Daktari ameletwa kutoa siri zetu ama kutafuta mali ya pe.
Na
Sasa huyu ni msichana wako Stacy.
Wewe unataka kichele.
Ni nini umekuja kufanya?
Unataka kitu. Kama unataka pesa, sisi ndio tuko na mali.
Kwanza hata alianza akisema
Wewe unamtafutia daktari akuja ampatie mali ama je, daktari wako ni wa kutoa siri, ni wa kutoa mali ama kutoa siri?
Si mumpe mali.
Tujue kitu moja.
Sasa kitu
Ndio tujue ni sisi tunamlipa ama tunamhitaji.
Okay, sawa basi tulia.
Umeshasikia maneno ya mama mlezi, so utadu.
Sasa shida ni kwamba ni kama pia hatuelewani. Tumesema kuwa ndo tupate hiyo kitu tumekujia hapa, lazima tujue ukweli. Ndo baada ya mtu kujua ukweli asije akadanganya kuwa mi sina wala sina, niko na hii na hii sina. Lazima tujue ukweli, na ndo maana mi mara mingi huambia mtu kazi yangu mi hufanya kwa hatua. Haina haja niruke hatua fulani alafu mtu asiridhike. Lazima tuanzie from the scratch. Ndo tukimaliza kila kitu kiwe kimekamilika.
Okay.
Na ndo maana nimefika.
Okay.
Sasa hatua yako umemaliza, unataka hatua ngapi?
We nyamaza kwanza, sijaongea.
Unataka hatua ngapi daktari? Na umemaliza hatua, umeshamaliza?
Hii anangojea.
Mimi kenye nataka huyo mama mlezi akuje hapa.
Mama mlezi si ni mama yako ama ni wetu?
Ni wewe mwenyewe umtafute, sina tu.
Si ni mama yako. Venye ulitafute daktari ama utume Jay amtafute. Kwani hujui mali mama yako mlezi yako?
Wewe kwanza unapata wapi nguvu ya kutafuta daktari?
Nikuulize, bado una muda?
Niko na muda, unajua nikiwa hapa.
Mbona akose muda na hajakupea mali?
niko hapa kwa ajili yako.
Kwa hivyo mama mlezi aitwe.
Mama mlezi ukiniamuru tu nimwambie akuje.
Kukufa mara ngapi?
Sahi,
Ya tatu.
Palipopote atakuwa atakuja.
Akuje amriwe aje.
Kumaanisha ilikuuma.
Sawa, haina shida.
Si nilidhani ni KDF ako na pesa.
Mupe kama lisali moja atakuwa hapa
Pesa ni kila kitu.
Nilisema makondoo.
lisali moja na nusu kama ameenda sana.
Kumbe kuna
Daktari unasikia? Alituita makondoo, wewe huoni hiyo.
Daktari
Wewe huoni
Unaona tu yetu hii.
hawezi ona kondoo, Anaona mali.
Alituita makondoo. Hawezi ona kondoo. Kwanza aliita bro sijui.
Unajua binadamu ni mtu akishikwa na temba anaweza ongea kitu yote, na si ati alikuwa anawaita hivyo kimakusudi.
Yeye anaona mali, haoni kondoo.
No, aliwaita hivyo kwa sababu mmemkosea.
Haina shida. Ukiwa na tempa unaweza ongea yoyote. Hata sisi tukiwa na tempa tunaweza fanya kitu yoyote. Ndio kwa maana tulipatikana tuko watatu kwa kitanda moja. Mbona usemi hivyo?
Lakini unajua nyinyi
Wacha kusema lakini
nyinyi ndio mmemkosea. Nyinyi hata wewe mwenyewe unajua ile kitu ambacho unamiliki si chako.
Kitu yenye namiliki si changu.
Kitu gani?
Hizo vitu zote zenye
Umelambishwa kitu. Umelambishwa kitu tugeuzie.
Mimi sijakuja hapa kwa ajili ya mtu yoyote ati amenilipa ama mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mdhulumiwa.
Mbona unamtetea?
Ambaye amedhulumiwa ni huyu.
Mbona unamtetea?
Ni hela ngapi hizo tukupe?
Ni sawa. Juu sasa unajua nyinyi mmesema aje eti daktari, hata nilisikia ukianza kumuita eti mnaweza ongea nyinyi ndio mko na mali. Mbona saa hii mwanze kusema oh sijui nini na mlisema daktari hawezi? Saa hii si ni ukweli ama ni uongo? Unajua sasa
Wewe vile unaona, wewe vile unaona ni ukweli. Wewe usijaribu kunikaribia.
Si daktari amesema kuna hatua. Sio akasema mwanamke yupi?
Acha ite basi mama huyu.
Acha alete huyo mwanamke.
Na si amesema ni mama yake mlezi. Anajua mahali mama yake yako, si aende amlete.
Na wewe kwanza wewe, si ulisemanga huna wazazi?
Ako na mlezi.
Unajua nikija hapa
Kiswahili ndio uelewi.
Unaona shaanza kuni nini? Unaona shaanza kunitusi?
Mbona huoni?
Nikija hapa waliona huyu mzee sasa atasema nini?
Hizo haoni.
Na baada ya kuambia ukweli yote wamebaki wameshangaa na wameshtuka sana, maana ile mambo yenye nimesema hapa wako wanatarajia niseme. Na najua bado wanakataa, lakini wanajua ni ukweli.
Naona nini? Naona nini Jay?
Daktari ananimalizia muda.
Ma'am.
Nina kazi ya kufanya.
Bro. Pretty girl. Hakuna kitu yenye tuko hapa. Hakuna kitu yenye tunaongea hapa. Hii ni ukora tu tupo, anataka kutugeuza kutunyang'anya mali. Tufanye aje? Tujiondoe, hakuna kitu hapa bana.
Nataka tu relax hapa. Na unajua
Wacha wajaribu. Hakuna mahali wanaweza enda sasa hii. Mimi nikiwa hapa hakuna mahali popote wanaweza enda.
Hata ukiwa hapa tu hakuna mahali tunaenda.
Hakuna mahali tunaweza enda.
Mnaenda kufunga miguu ama una maji?
Dawa yenu iko nayo. Niko nayo na hebu mjaribu muone, hakuna. Hakuna.
Si mjaribu kwenda.
Hakuna mahali. Okay, daktari amesema hakuna mahali mnaweza enda, na naomba tu venye Stacy amesema huyo mama mlezi aitwe before we continue or before we take any step. Wacha akuje to confirm kama
wacha mwenyewe akuja hapa ndo muweze kuhakikisha kama yenyewe ni ukweli ama ni uongo, maana unajua sasa hivi wanasema
unasema
wewe nyamaza mwanaume mpuzi wewe.
Hii maneno mimi mwenyewe nimejipangia tu. Lakini hakuna maneno nimejipangia. Labda tusubiri huyo mama mlezi akuje hapa kwanza.
Bro,
amefanya kitu daktari.
Sasa baada ya hiyo mimi nishawaambia kuwa mama mlezi anahusika na hiyo ndio master planner. Ni yeye alianza hii story yote.
Ni sawa, acha daktari tumungoje, si ndio?
Ina shida, mimi niko tu hapa na ukiniona nabanduka hapa najua kila msichana wangu Stacy utakuwa umeridhika.
Mali gani?
Nataka hivyo.
Sawa.
Mali gani?
Ni sawa sawa, acha tungoje nani mama mlezi wa Stacy.